Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye vijiji vyenu, kwenye vitongoji vyenu. Kama mimi mkuu wa mkoa nakwenda mpaka kwenye kijiji, tafasiri yake ni kwamba wewe mtendaji wa kata uende kwenye kaya kaya kwa kaya. Mimi nimezunguka kwenye mkoa huu, naweza nikasema kwa 90% nimefika kwenye vijiji vyote. Mkuu wa wilaya unatakiwa kwenda kwenye vitongoji vyote. Sasa wewe mtendaji wa kata umepewa na pikipiki, maanake uende kaya kwa kaya, ikiwezekana kitanda kwa kitanda. Kama hawaoni watu, nenda uvunguni watafute, kwa sababu shida yetu sisi ni kutoa huduma kwa watu. Shida yetu sisi ni watu, kutatua na kupunguza kero za watu. Mkurugenzi, nakupongeza sana kwa maamuzi haya, mkuu wa wilaya nawapongeza. Na nikumbusha nilipokuwa mkuu wa wilaya Arumeru, niliwahi kutoa pikipiki kwa watendaji wote wa kata. Mnaiga mfano mzuri, hongereni sana. Sasa mimi nilikuwa na watendaji 57 na wote tuliwapa pikipiki na walifanya kazi nzuri sana, kwa sababu shida ni kupunguza na kutatua kero za watu wetu. Kwa hiyo watendaji, mkazitunze pikipiki hizi. Life span ya pikipiki hizi ni miaka kuanzia 5 kwenda juu. Ukiitunza vizuri inaweza ikakaa muda mrefu sana ikasaidia.
Za kujenga uwezo katika mradi wetu wa kuendeleza miji, ambao ule mradi kimsingi watu wanaona maeneo ya Babati mjini kuna lami zimewekwa kupitia mradi huo. Kwa hiyo mradi una fungu la 5% ya jumla ya fedha zote kwa ajili ya kujenga uwezo. Kujenga uwezo ni pamoja na mafunzo pamoja na kununua vitendea kazi vya ofisi. Kwa hiyo sisi tulifikia uamuzi wa kununua pikipiki hizo sita kwa kata sita za kuanzia, kata ambazo zipo nje ya eneo la mjini. Nikimaanisha kata za pembezoni. Tumeanza na kata hizo pembezoni ili iweze kuwarahisishia kutekeleza majukumu yao ya msingi. Kata za mjini uwezekano wa kufikika unakuwa ni mwepesi. Kwa hiyo tumeona ni vyema tukaweka baadaye kwenye bajeti ya mwaka wa fedha tulionao, tutaongeza kata pikipiki nyingine mbili kwa ajili ya kata ya Bagara pamoja na Babati. Lakini lengo hasa kama nilivyozungumza mwanzoni ni kuwezesha wao kuwafikia wananchi kwa karibu zaidi katika utekelezaji wa shughuli zao. Kwa hiyo kuna malalamiko mengi, kuna changamoto nyingi ambazo ili watendaji waweze kuzitatua ni vyema wakafika kule katika maeneo. Kuna malalamiko mengi ambayo lazima waatende kufika katika maeneo yanayohusika na malalamiko ili waweze kuyatatua. Kwa hiyo pikipiki hizi zitawezesha kufika mpaka katika familia ikiwezekana, maeneo ya vitongojini kwa ajili ya kuweza kusikiliza matatizo ya watu na kuyatatua, ufuatiliaji wa miradi mbalimbali inayofanyika huko, pamoja na kutekeleza jukumu lao la msingi la kuwa walinzi wa amani katika maeneo yao.
Tuwekee mataa kutoka hapa stendi hadi mjini, taa hizi za sola zilizowekwa kule mjini.
Anga mtendaji wa kata ya Sigino. Nimefurahi siku ya leo kukabidhiwa pikipiki hii na mkuu wa mkoa Alexander Mnyeti.
Ombi la kwanza.
Pikipiki hii itanisaidia katika kurahisisha kazi yangu kwa sababu nina maeneo ambayo hayafikiki kirahisi, na nitakuwa naenda kwenye vitongoji kutokana na pikipiki hii, usafiri utakuwa nimerahisishiwa.
Ombi la pili, vibanda, bei iliyowekwa na halmashauri ni kubwa sana ya 60,000 kwa mabonde wote wenye vibanda. Mimi sina kibanda, lakini tunavyoona vibanda, bei iliyowekwa ya 60,000 kwa mwezi, tungeomba halmashauri tufikirie wananchi wanaofanya biashara ili ipunguke, ikiwezekana ifanye hata 50,000.
Kwa hiyo ninashukuru sana, namshukuru mkurugenzi wangu wa halmashauri ya mji wa Babati kwa kunipatia usafiri. Ni ametambua kwamba sisi ni muhimu na ndio maana ametupatia usafiri ili tuweze kurahisisha majukumu yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.